William Ruto mũrata wakwa wakuĩ, watũiyũrĩirie gĩkabũ gĩtingiarĩte, ũgĩtũruta
Wenyu. Huyu ndio mnaanza hey, ndio tunajua hata mjaona uongo za huyu mtu. Na bado na watu wa Mount Kenya mjichunge sana. Muone ameanza kukuja sasa, anashika watoto wenyu wanachekacheka na wao hapo ati wamemkatalia sasa. Huyu mtu mujishike masikio and you learn the lessons. Unaamka hivi ati amepea vijana 25,000, sasa anaringa hapo sana. Na sasa hiyo 1 billion, akituibia 1 billion moja amekuibia 70,000 a day. A day. Anakupatia 25,000 ikulast 3 months. Wapi na hii economy? Education ngumu, health hata haifanyi kazi, security imeisha. Sijifanye hamujasikia kenye huyu mtu amesema venye amekuwa Mount Kenya leo. Unajua akienda hizo side za Lake Region, Western, anatuitanga tribalist. Anatuita watu ambao, you know, hawapendi nchi yao, watu ambao wanapenda ukabila, wanapenda kutenganisha watu. Anatuita hizo majina zote. Akikuja kwetu, anaanza kutuambia mimi naweza achana na kura za Wakikuyu, niende nikatafute za wapumbavu. Mumeitwa
So Game over.
Hii ni maajabu.
Siwezi wacha kura ya watu ya Nyeri nikatafute kura ya Oh, wapumbavu.
Jothurwa untie. Jothurwa umo.
Ndio mnajifanya sana.
You are dreaming. You are dreaming.
Hold me before. Na mnajifanya venye hamuonagi vitu zina happen kwa hii nchi, si ndio? So acha niwaambie. Must Go leo alikuwa Nyeri. Alikuwa Nyeri. Akaambia watu wa Nyeri hawezi achana nao juu hao ndio walimpatia kura, hawezi toka huko ende atafute kura za watu wapumbavu. Yeye si mjinga. Last week, kama ni last week but one, alikuwa Western huko akichoma samaki, akaongea mpaka Kijaluo.
Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man.
Akasema vile sisi watu wa Mount Kenya we are tribal. Sasa amekuja Mount Kenya amesema watu wa Western ni wapumbavu.
Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wapumbavu?
Oh my God.
Mtu amekuita mpumbavu ndio afurahishe mtu mwingine, alafu unataka kumpatia kura ndio ufanye mwenye ame, sijui kama mna get though. Unajua kuna watu wanasema ati tutarudisha Ruto ndio Wakikuyu wasuffer.
Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi.
Acha mimi nicheke wallahi. Juu we tutasuffer.
Mumeitwa wapumbavu na Kasongo.
Inafaa na inafaa na inafaa ieleweke kwamba hakuna mahali yoyote hii Kenya mtu atatafuta kura bila kwenda Mount Kenya.
Sisi kama Wajaluo hatuwezi nunuliwa na CS wawili. Ruto aende akae chini. Sisi hapa kama Wakikuyu wanapinga Ruto na wako na CS wanane. Wanane. Na Wakikuyu wanasema one term. Wajaluo wako na CS wawili. And progress.
Jana president akiwa Nyeri alisema na mdomo wake mwenyewe, iko kwa media. Alisema, and I quote his words, "Nyinyi watu wa Nyeri, si nyinyi ndio mlinipigia kura nikakuwa rais? Sasa mnafikiri naweza waacha nyinyi niende nitafute wapumbavu?" End of quote. Hayo yalikuwa maneno yake, si yangu.
Alafu wasee, acheni niwasaidie kuchambua kitu. Amri Jeshi akiwa Nyeri, ulisikia akitaja Singapore? Hapana, hakutaja Singapore hata kidogo. So hiyo ni narrative ya wapi? Kwa wapumbavu. If you know, you know.
So masimp, endeleeni kusimp. You feel so entitled. Nawaambiaga hapa kila siku. Nyinyi msimp kabisa, lakini mjue by the end of the day, bwana atarudi kwa mke wake. Wewe concubine utawekwa kando. Wewe mpango wa kando utawekwa kando.
Kuna saa zingine unafaa Ukae tu chini. Kuna saa zingine kaa chini. Piga politics yako polepole na akili. Piga ile politics ya akili. Huyu Mkikuyu ako na CS wanane na bado wako na deputy president. Sikia, deputy president anatoka Kikuyuni. Deputy anatoka Central. Plus CS wanane. Plus ma PS sita. Na sisi tuko na PS moja Raymond Omolo na CS wawili ya Treasury yenye hata bado haiwezi iba kitu. CS ya Treasury huwezi iba hivyo. Wewe unadhani unaweza iba pesa ya Ruto hivyo? Pesa before utoe, kuna venye account ziko inaangaliwa. Tukapewa CS ingine ya energy. Alafu anapeleka Siaya. Ule pia ambaye amepewa CS ya energy, pia Wandayi. Siaya iko na nyumba ya nyasi mingi, hata stima sijui iko.
Ujifanye umeshikana na akina nani, ujifanye uko na akina nani, utahitaji kura ya Mount Kenya. But it's funny and weird how William Samoei Ruto thinks that ukitrash Luos, sisi kama watu wa Mount Kenya tutasympathize na wewe turudi kwa government. Oh. Our divorce was messy. Messy enough to an extent that hatuwezi, hatutaki, haitawahi. Never again. You messed with us. Sisi tunachukia betrayal. And that's exactly what you did best after tulikupa kura zetu. Now, perekaneni, wewe ukilewa baba, unatusi watoto yako. Wapumbavu. Ai, inaumiza roho, si ndio? Haro watu ya Nyanza, watu ya Jadhuru, haro, haro, haro.
Hatutasi uongo, tutasafa. Lakini ukae ukijua, we leo tu ulale ukijua we ni mpumbavu. Kama we si wa Nyeri, by the way hata mimi si wa Nyeri, so niko kwa hiyo list ya watu wapumbavu. So must go asikuja kutuomba kura.
Walinipigia kura niende nitafutane na watu wapumbavu? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja?
So, this is how I see it. 2027 is going to be a very, very defining moment of the Kenyan politics, the Kenyan people, and the choices that we want to make.
Kikuyu si hawa. Kikuyu si hawa. Kwani kuelewa video imekuwa ngumu? Nyinyi ndio mnataka tuachie Alliance na Mang'u na Maryhill na hizi mashule national msome peke yenu. Lazima tulete ile intellectual, eh? Tulete ile intellectual yetu pia kwa hizo mashule. Kwa sababu hii video imewashinda agenda. Mnajaribu kusema ati wapumbavu waliitwa hapa ni Wajaluo. Hakuna Jaluo aliitwa pumbavu. Hii video is very clear. Before niendelee, to watch video pamoja kwanza.
Mimi nauliza nyinyi, ndio mimi nikuwe rais, si nyinyi mlinipigia kura? Yaani mnafikiri mimi nitakuwa mjinga niwache watu walinipigia kura niende nitafutane na watu wapumbavu?
Now that tusha watch video pamoja na nyinyi. Now that tusha watch video pamoja na nyinyi. Na uzuri ukishindwa kuelewa unaweza rudi nyuma, uwatch tena, uwatch tena hadi uelewe. Mtu ambaye anaitwa mpumbavu in this case ni Gachagua. Mtu ambaye amekuwa akijifanya ati ni yeye alipea Ruto kura. Eh? Huyo ndio mpumbavu anatajwa hapa. Sasa nyinyi mnajifanya mnajua vitu na hata video mnashindwa kuelewa. Ndio maana mnafuata wa Gachagua blindly kwa sababu kuelewa yenyu ni kama iko chini. Wapumbavu wenye wanaitwa mpumbavu ama wapumbavu wanaitwa hapa ni wale watu wanajifanya ati ni wao walipea Ruto kura, ati ni wao walipeleka kura ya Wakikuyu kwa Ruto, ati si mimi nini nilifanya rais. Akasema ni nyinyi mlipiga kura, nyinyi the 4 million of you wenye alimpea kura ndio walimpigia kura, eh? Sio Gachagua. Na kwanza Mkikuyu na Ruto wameanza urafiki 2013. Nimeona pia video fulani hapo akisema ati urafiki yenyu ilianza 2013 akitafuta kura akiwa na Uhuru Kenyatta. Mkatembea na yeye from 2013, mkafika pale 2017, mkafanya urafiki tena, mkaendelea, mkachukua two term. Alafu sasa ile time yenye Uhuru alikuwa anataka kwenda the other side, nyinyi mlibaki na yeye kwa sababu nyinyi ni rafiki yake, mkabaki na yeye. Sasa hii Gachagua yenye imekuwa ikijigamba hapa ni yeye alimpea kura, huyo jamaa ajue by 2013 when Gachagua was just nobody, Yeye already alikuwa rafiki ya Wakikuyu. Sasa mtu
Nyamaza wewe, mtungi unaongelesha nani wewe?
Asimtishie ati yeye ndiye alileta kura ya Wakikuyu kwake. Huyu ndo mpumbavu anaitwa, si Mjaluo. Wacheni kuforce agenda ati sasa Wajaluo wameitwa wapumbavu. Bana, my friend, haha. Wacheni kuforce agenda bana. Mwatch hiyo video muelewe kwanza before mwanze comment. Naona comment section ati tumeitwa wapumbavu. Kila mtu ana comment ati tumeitwa wapumbavu. Wewe umeona wapi tukiitwa wapumbavu? Ukiwatch hiyo video umeona kama tumeitwa wapumbavu? Elewa video kwanza bwana before nianze kuwatusi tena.
Ruto amekuwa Nyeri, reminding the Nyeri people, or rather the people of Nyeri, it's the same thing, that haezi wasahau because they are the people wenye waliokera tene and they went and they voted for him. So he has no business kwenda kutafuta watu wapumbavu. Who are these wapumbavu people? Who are these wapumbavu people? You know, politics is all about emotions, and most of these politicians, they know how to sway people emotions and play around this. So 2027, if we are not going to make concrete decisions on the type of leadership that we want, watu wa Nyeri and any other people, tutaumia.
Watu walishtuka sana ati rais ati alikuwa pale Othaya na anaita watu wapumbavu. Lakini Ruto alisema hawezi wacha watu ambao walimfanya kuwa rais wa Kenya aende kutafuta kura kwa watu wapumbavu. Anamaanisha kuna watu hawawezi make mtu yote president. Ndio maana tunaambia William Ruto, na hata anajua bila kura ya Mount Kenya hangekuwa rais 2022. Na 2027 vile kunaenda, vile mimi nimesikiza ground, Ruto unaenda nyumbani. Watu wa Mount Kenya hawakutaki. Hawakutaki. Mimi naweza kupointia watu kama 500 wenye walikuwa William Ruto kabisa. Sasa hivi ukijaribu kumwambia William Ruto anaruka futi 10. Anaruka futi 10. Hataki kusikia ujinga.
Si waulize, kunipigia kura 2027. Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Lo.